Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mheshimiwa Dr. Asim Abdul Hamid Hafiz El-Gazar, Waziri wa Nyumba wa Jamhuri ya Misri, Mheshimiwa Dr. Mohamed Hamed Shaka Al-Makabi, Waziri wa Nishati, Jamhuri ya Misri, Mheshimiwa Dr. Kalemani Medad, Waziri mstaafu wa Wizara ya Nishati, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Hamd Hal Loza ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya nje, Katibu mkuu wetu Mhandisi Zena Saidi, Katibu mkuu wa Wizara ya Nishati, waheshimiwa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mlioko hapa, natambua uwepo wa Dr. Kasiluka, Katibu Mkuu wa Ikulu, Dr. Ndumbaro wa Ofisi ya Rais Utumishi. Tunaye pia Profesa Mchome, Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, Brigadier General Ibuge, Katibu Mkuu wa Wizara ya Nje, lakini pia tunaye Dr. Abbas, Katibu Mkuu wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Natambua pia uwepo wa naibu makatibu wakuu ambao pia tuko nao hapa. Dr. Alex Kyaruzi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TANESCO, Balozi Mohamed Gaba Abu Elwad, balozi wa Egypt nchini Tanzania, Mr. Mohamed Mohsin Salhid Abdelwahad, mwenyekiti wa bodi ya uwekezaji ya Arab Contractor. Lakini pia leo tunayo nafasi ya kukutana viongozi wengi kutoka nchi ya Egypt. Yuko pia Mr. Said Farouk Abdelhamid El Boudru, mwenyekiti wa bodi ya Arab Contractor. Lakini pia tunaye Mr. Sadiq Ahmed Sadiq Elsewed, huyu ndio mwenyekiti wa kampuni ya Elsewedy Electric. Pia tunaye Mr. Hemash Hisham Ahmed, wasanii wetu mlioko hapa, viongozi wa serikali kutoka taasisi mbalimbali, waandishi wa habari, wasanii wetu, Msechu Band, lakini pia dada Nandi, tunashukuru leo pia kwa kupata burudani yenu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha wote kukutana hapa siku hii ya leo, siku muhimu sana kwetu wa Tanzania kupitia mradi wetu na hasa kwenye hafla hii fupi ya kushuhudia tendo la uchepushwaji wa maji kutoka mto Rufiji ambao unaruhusu sasa kuanza kwa ujenzi wa ukuta mkubwa ambao utaruhusu kukusanya maji upande mmoja na kuruhusu maji kidogo kidogo kwenda upande wa pili. Lakini leo pia nimekuja mbele yenu watumishi, wakandarasi na waajiriwa wote wa mradi huu pamoja na Watanzania mnaoniangalia. Nimekuja na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa pamoja nimekuja na salamu za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi hawa wawili wanawasalimia ndugu zetu wote mlioko kwenye mradi huu mkubwa, lakini pia wanawasalimia Watanzania wote na wanawatakia kila laheri tuweze kufanikisha mambo yote ambayo tunaendelea nayo kwa sasa. Nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati na za pekee kabisa kwa ushirikiano mkubwa unaotolewa na serikali ya Misri katika kuhakikisha kwamba mradi huu wa kufua umeme kwa maji wa Julius Nyerere unakamilika kwa wakati. Ndugu wa Tanzania, mtakumbuka wakati wa kampeni viongozi wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa pamoja na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan walipita nchi nzima wakinadi ilani ya chaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Moja kati ya ahadi zao waliahidi kuendeleza miradi yote ya kimkakati iliyoanzishwa katika kipindi kingine baada ya kupata ridhaa. Leo hii nataka nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru Watanzania kwa kumpigia kura Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa mgombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo liliashiria imani kubwa ya ahadi zake kupitia zilizotolewa na Chama cha Mapinduzi, ikiwemo mradi huu mkubwa wa Julius Nyerere Hydropower. Lakini pia moja kati ya ahadi kubwa aliyoitoa wakati wa kampeni ni kuendeleza miradi yote iliyoanzishwa, na leo tuko hapa kwenye mradi wetu wa umeme ambao tulianza nao na ambao sasa tunawaahidi Watanzania tutaendelea nao mpaka tupate mafanikio tuliyoyatarajia. Ndugu wa Tanzania, mradi huu unafadhiliwa na serikali kwa 100% kwa gharama ya shilingi trilioni 6.557. Aidha, serikali imeendelea kuwaamini na kuwatumia wataalamu wa Tanzania katika kusimamia miradi mikubwa na kwa kutambua hilo, mradi huu pia unasimamiwa na mhandisi mshauri wa Tanzania kwa 100%. Tumpigie makofi mhandisi wetu. Ndugu wa Tanzania, mradi huu wa kufua umeme kwa kutumia maji wa Julius Nyerere ni mradi mkubwa na ni mradi wa kimkakati na ni mradi wa aina yake katika ukanda huu wa Afrika, ukiwa ni wa kwanza kwa ukubwa kwa Afrika Mashariki na SADC na wanne katika bara la Afrika. Nimeambiwa kwamba mradi huu unaenda sambamba na ujenzi wa njia ya kusafirishia umeme ya msongo wa kilovoti 400 ambao utatoka hapa na kuelekea eneo la Chalinze ili kuweza kuusambaza kwa njia za Morogoro Dodoma, Morogoro Iringa mpaka Mbeya, lakini pia kuanzia Chalinze kupitia Segera kwenda Tanga na pia kupitia Segera kupitia Korogwe, Moshi, Arusha na hatimaye Manyara. Yote hii ni kuhakikisha kwamba umeme unaotoka hapa unaingizwa kwenye gridi ya taifa. Niipongeze sana wizara yetu ya nishati pamoja na TANESCO, bila kuwasahau wakandarasi kutoka Elsewedy Electric na Arab Contractor kwa pamoja na TECU kwa juhudi kubwa mnazoendelea nazo za kutekeleza mradi huu mkubwa wa Julius Nyerere, pamoja na ubunifu ambao mnaendelea nao katika kukabiliana na ujenzi wa mradi huu, lakini pia na kuhakikisha kwamba nishati. Ndugu wageni waalikwa, kama ambavyo mnafahamu, serikali ya awamu ya tano imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na umeme wa kutosha na wa uhakika, pia wa gharama nafuu. Kwa kutambua hilo, tumeweka vipaumbele katika sekta ya nishati hapa nchini kwetu. Serikali imehakikisha hali ya upatikanaji wa umeme inaimarika na huduma za kijamii na za kimaendeleo zinawafikia wananchi pia. Lengo kubwa likiwa ni kuboresha hali ya maisha ya Watanzania wote kwa ujumla, pamoja na kuchochea fursa za kimaendeleo na kiuchumi kwa wananchi wote. Ndugu wageni waalikwa, ndugu wa Tanzania, upatikanaji wa umeme wa bei nafuu na uhakika nchini kwetu utachochea sana ukuaji wa mapinduzi katika sekta ya viwanda kwa kushusha gharama za uendeshaji umeme viwandani, kukabiliana na mfumuko wa bei, kuwezesha ushindani wa bidhaa za Tanzania katika masoko ya Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote kwa ujumla, sambamba na kuvutia uwekezaji mkubwa wakati na ule mdogo katika sekta mbalimbali nchini kutokana na kupungua kwa gharama za umeme katika kuzalisha au uzalishaji pamoja na Watanzania wote kumudu gharama za umeme huo maeneo ya miji na kule vijijini. Aidha, mradi huu utatuwezesha kuwa na umeme mwingi na wa kutosha bila kukatika katika, lakini pia kutuwezesha kufanya biashara ya umeme na nchi jirani pia. Ndugu wageni waalikwa, kuimarika na kukua kwa sekta ya viwanda kutokana na mradi huu, shirika letu la umeme kupitia TANESCO litanufaika kwa kuongeza makusanyo ya bili za umeme za kila mwezi kutoka kwa wateja wakubwa wa viwanda, lakini pia wale wote ambao watakiwa kulipia umeme huo wakati wa matumizi yao, na pale ambako viwanda vitaweza kujitanua na au kuanzishwa vipya, navyo pia tunavihakikishia kuwaunganishia umeme pindi mradi huu utakapoendelea kukamilika. Mapinduzi hayo yote yanatarajiwa kuzalisha ajira nyingi kwa kiasi kikubwa, kuongeza mapato ya kodi kwa serikali na hivyo kukuza pato la mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, pamoja na kuimarisha uchumi wa nchi. Maendeleo hayo na upatikanaji umeme wa uhakika utakwenda sambamba na kuimarika kwa huduma za kijamii kama vile upatikanaji wa maji ambao utatumia pampu za umeme, elimu, afya, teknolojia na kadhalika. Ndugu wageni waalikwa, umeme ni huduma muhimu ambayo inapatikana na kutumia vizuri inaweza kuondoa kabisa umaskini katika nchi yetu kwa ujumla. Mwezi mmoja uliopita, TANESCO kupitia taasisi yake ya umeme ya REA nayo tayari imeshaweka mkataba wa kupeleka umeme kwenye vitongoji na maeneo yote ya visiwani. Hii itawezesha sasa maeneo yote ya nchi kuwa na umeme wa kutosha.